Habari za asubuhi Mtanzania, karibu ndani ya AYO TV pamoja na millardayo.com. Leo ikiwa ni Mei 29, 2019, kwa wale ndugu zangu Waislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tuko katika Ramadhani ya 23. Tuendelee kufunga na pia tuendelee kumuomba Mungu, lakini pia kwa ajili ya kutubu dhambi zetu. Moja kwa moja nianze kuangalia gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mbele, habari kubwa kwa leo. Habari kubwa gazeti la Mtanzania ndilo ambalo naanza nalo. Biashara soko la Kariakoo saa 24. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, mtuhumiwa kutekwa kwa Mo Dewji kotini. Lakini gazeti la Mwananchi, CAG wa zamani achambua utendaji wa bunge. Gazeti la Habari Leo linatuambia Stiglitz, gazeti la Habari Leo linatuambia Stiglitz yatunisha bajeti ya nishati. Wakati gazeti la Nipashe lenyewe linatuambia dereva teksi kotini tuhuma kumteka Mo. Lakini gazeti la Dimba, usajili wazidi kunoga Yanga. Champion forward yote Yanga professional. Lakini Risasi lenyewe linatuambia mapya wizi nyumbani kwa Mengi, na Majira lenyewe linatuambia miradi ya kihistoria. Moja kwa moja sasa nikaziangalia habari hizi kwa undani wake. Naam, tunaanza na gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza. Miradi ya kihistoria, Waziri Kalemani ataja inavyoleta mapinduzi makubwa ya nishati mjini, vijijini, huduma za gesi asilia, umeme, mafuta zaimarika nchini. Lakini wadakwa na mafuta ya binadamu, ni gazeti la Majira hilo. Rais Magufuli atembelea eneo la mashujaa Namibia. Lakini Kishimba acharuka, ataka gharama za uzalishaji Buzwagi zichunguzwe. Lakini soma hotuba ya Wizara ya Nishati ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2019-2020. Waziri Kanyasu, serikali haina mpango wa kunyang'anya ardhi, ni gazeti la Majira. Upande wa habari za michezo, ligi kuu bara yahitimishwa rasmi. Simba wakabidhiwa kombe lao, Yanga wamaliza kwa huzuni, Kagera yaungana na Africa Lyon kushuka daraja. Wolper atoa ujumbe mzito kuhusu pesa. Magoli Kagere bado yupo yupo sana Simba. Lakini mabosi Yanga wakabidhiwa rungu kutema wachezaji. Kuna picha ikiwa inaonyesha wakiwa wanashangilia wachezaji wa Simba. Gazeti la Nipashe linatuambia dereva teksi kotini, tuhuma kumteka Mo. Kada wa CCM baroni madai ya wizi bastola. Waziri atamba kukoma mgao wa umeme. Magufuli awaenzi mashujaa Namibia. CWT yaja juu waalimu kujeruhiwa kuporwa. Lakini Nyalandu apata dhamana baada ya kulala mahabusu. Katika ukurasa wa nyuma, Simba wanacheka, Kagera Sugar, Africa Lyon za shuka daraja, Stand United Mwadui za subiri mchujo kujua, ni gazeti la Nipashe. Azadi kuaga Chelsea kwa ubingwa Europa, ni gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Habari Leo, Stigila yatunisha bajeti ya nishati, lakini mbaroni kwa kukutwa na nusu lita mafuta ya binadamu. Upanuzi wa njia 8 Kimara Kibaha haujasitishwa. Dereva teksi kotini kwa kudaiwa kumteka Mo Dewji. Simba shangwe, Yanga kilio, Namibia wamkubali JPM. Ni gazeti la Habari Leo. Upande wa habari za michezo, Simba shangwe, Yanga kilio, Kagera asante kwa kuja, stendi Mwadui yamewakuta. Ni gazeti la Habari Leo hilo. Gazeti la Mwananchi, CAG wa zamani achambua utendaji wa bunge. Dereva teksi kotini kwa madai ya kumteka Mo. Miradi mitatu ya meza bajeti nzima ya Wizara ya Nishati. Rais Magufuli azindua mtaa wa Julius Nyerere Namibia. Ni gazeti la Mwananchi. Wananchi walivyoishauri serikali kukuza kilimo. NACTE yafuta kozi ya huduma ya afya ngazi ya jamii. Ni gazeti la Mwananchi. Simba yapewa kombe, Lyon Kagera Sugar bye bye. Ni gazeti la Mwananchi hilo. Gazeti la Uhuru, mtuhumiwa kutekwa kwa Mo Dewji kotini, pia kwa shitaka lingine la utakatishaji wa mamilioni ya fedha. Serikali kuipitia upya mikataba yote ya uwekezaji. Lakini habari nyingine inatuambia waziri aeleza siri ya mwaka mmoja bila mgao wa umeme. Hotuba Wizara ya Nishati pia iko ndani. Katika ukurasa wa nyuma, Msuva atega sikio Leicester au Everton. Simba yatetema kwa ubingwa. Lugora wakabidhi mwali Jamhuri. Stendi ya shuka. Neymar kimenuka Brazil. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania, biashara soko la Kariakoo saa 24. Taa kamera za CCTV zaanza kufungwa mitaani. Lengo ni kuifanya kama masoko makubwa duniani. Magufuli atua Zimbabwe. Wadaiwa kumuua baba yao na kumweka kwenye buti ya gari. Dereva taxi kotini akidaiwa kumteka Mo. Ni gazeti la Mtanzania hilo. Katika ukurasa wa nyuma, Kagera Sugar ya shuka daraja, yaungana na Lyon, Yanga yamaliza kinyonge. Nyota Stars hatua Blackpool. Amber Rose atamani Oktoba ifike. Niingie katika gazeti la Risasi. Polisi waanika mapya wizi nyumbani kwa Mengi. RPC aongea, aeleza polisi walivyohenyeka. Mboni aweka rekodi ya kufuturisha. Ni gazeti la Risasi hilo. Bilioni 3 almasi za mponza Dude. Mwenyewe aeleza wakati mgumu wanaopitia. Eti Poshi Rami ni washikaji tu. Ni gazeti la Risasi. Lin afunguka kuvaa Kihindi. Nilikuwa nikitafakari picha ya bilioni 3 almasi za mponza Dude. Nimeona huyu ambaye ni naibu waziri wa madini huyu kama sijakosea. Naibu waziri wa madini. Ukiangalia kwa mbali ni kama anafanana na Dude. Ukimwangalia kwa mbali anafanana na Dude. Kwa hiyo utakuta watu wanajua Dude ndo aliuza bilioni 3 hizo za almasi. Kwa nini watu waache kupiga simu sasa? Mtakoma ubishi, forward yote Yanga ma professional, winga Mnyaruanda naye fresh. Zaira ataja watatu, wamo mabeki wawili matata. Mabingwa wa kishujaa, mapokezi ya mwaka ya wasubiri da leo, mastaa wapya kuanzia kupishana airport. Kukosa makombe kumeliibua kanisa la Camp Nou. Mabosi Simba waachana na Okwi kushusha mashine zaidi yake. Arsenal Chelsea ni kufa au kupona Europa hiyo. Lampard aikosa Premier League. Chelsea vs Arsenal ni kufa kupona leo. Maurizio amalizana na Juventus. Ni gazeti la Champion. Nihitimishe na Dimba. Usajili wazidi kunoga Yanga. Ndemla 90% kusaini. Zaira ashusha majembe 10. Timu kwenda kujifua China. Ubingwa Simba raha kila kona. Simba yavuna rekodi usajili. Kahata na kuja Simba. Azam FC Lipuli watunishiana misuli. Wabaya wa Simba waaga ligi kuu. Yanga yatoa onyo ligi kuu. Ni gazeti la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma, mguu wa shingo, mguu wa roho. Arsenal Chelsea atoki mtu fainali Europa. ML vita ya UEFA kulinda kibarua. Neymar Chali unaodha Brazil. Pirlo amtosa Mourinho kule Inter Milan. Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni Mudi TZA. Nikutakie tu siku njema, mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kwako wewe ndugu yangu Muislam, na wengine tuendelee kusapoti funga za wenzetu.